Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kwa nini wanawake wanachepuka? Tuanze na sababu za mwanamke kuchepuka, alafu toa maoni yako. Kukosa upendo na uangalizi wa mwanamke. Asipopata mapenzi, maneno mazuri au kuthaminiwa, anaweza kutafuta faraja kwingine. Kupuuzwa kihisia. Mpenzi asiposikiliza hisia zake, matatizo yake madogo madogo, ndoto zake, huhisi yuko peke yake. Hata akiwa kwenye uhusiano bado hawezi kuamini kama hapa alipo yupo sehemu salama, kwa sababu hasikilizwi hisia zake, matatizo yake hasikilizwi, ndoto zake bado hazijatimia. Huyu lazima achepuke. Kukosa mawasiliano ya wazi, ukimya, kuficha mambo au kuto kujadiliana matatizo hujenga pengo linaloweza kumfanya aelekee nje ili akasikilizwe na watu wengine, aondoe ukimya wake na ajadiliane mambo mawili matatu na huyo mtu wa nje. Kwa kuwa wewe mwanaume umeshindwa, hapo unampa chansi ya yeye kuchepuka. Kukosa uaminifu kwa mpenzi wake. Mwanamke akishasalitiwa au kuona dalili za uongo, anaweza kuacha kujitolea kikamilifu kwenye uhusiano wake na badala yake na yeye anaamua kuchepuka. Hivi ni vitu vidogo sana, kukosa uaminifu wa mapenzi kwake. Mwanamke akisalitiwa, akihisi au kuona dalili za uongo, anaweza kuacha kujitolea kikamilifu kwenye uhusiano wake. Badala yake na yeye anaanza kuweka kiburi katika mapenzi yake na anatafuta nje kwamba yoyote atakayekuja kumtongoza mbele yake, haijalishi ana nini au yupoje, atamchukua ili akukomeshe. Mahitaji ya kimapenzi kutotimizwa. Kukosa ukaribu ya kimwili au kuridhika kimapenzi kunaweza kumfanya ahisi kutokukamilika. Mwanamke jinsi alivyo, anahitaji mahitaji ya kimapenzi na anahitaji kutimilizwa ili mwili wake ulizike kimapenzi. Na kama hufanyi hivyo, basi anajua hajakamilika na atatoka nje ili akamilike. Migogoro ya mara kwa mara isiyotatuliwa. Kila tatizo likigeuka ugomvi bila suluhisho, uchovu wa kihisia huongezeka. Kwa hiyo anakuwa na hisia afu anakuwa na msongo wa mawazo ya maugomvi wa mara kwa mara. Mwanamke huyu lazima atoke nje kutafuta faraja. Kutothaminiwa juhudi zake. Anapojitahidi lakini asione kuthaminiwa, huanza kupoteza motisha ya kubaki kama mwaminifu. Sijui unanielewa ninapoongea hiki kipengele. Kutothaminiwa juhudi zake, anapojitahidi lakini asione kuthaminiwa, huanza kupoteza motisha ya kubaki kama mwaminifu. Mpenzi kukosa mwelekeo wa kimaisha. Ukosefu wa pesa kwa mwanaume. Kukosa mipango au uwajibikaji au malengo ya pamoja huleta hofu ya maisha ya baadaye. Mwanamke siku zote huwa na plani ya kuwa na maisha ya baadaye. Yaani akiona mpenzi wake kakosa mwelekeo wa maisha, anakosa hela, basi hujue hapa uaminifu ni mdogo na mapenzi hapa yanakuwa ni machache sana, kwa sababu mwanamke tayari ameshakuwa na taswira, hapa mimi baadaye nitaishije ikiwa nyumba hii haina pesa, mwanamume huyu hana malengo, hana mipango, uwajibikaji wake haueleweki, malengo ya pamoja hakuna, mashaka hapa ni baadaye kutakuwaje. Hivi ndivyo vitu vichache vinamsababisha mwanamke ahame kutoka ndani kwenda nje. Kuingiliwa kupita kiasi na watu wa nje. Yapo namaanisha kitu kimoja, kuingiliwa kupita kiasi na watu wa nje, namaanisha kwamba sio kwamba kuingiliwa kimwili, yani kufanya matendo ya kipenzi ya ndoa, hapana. Yani kuingiliwa na familia au marafiki, kuathiri maamuzi ya uhusiano bila mipaka, huwezi kumchosha. Yaani familia ndo inakuwa yenyewe ina protect maisha yenu, rafiki zako ndio wana protect maisha yenu. Hivi vitu ni vibaya kwa mwanamke. Mwanamke anataka yeye ndio aongoze maisha yenu, sio kwamba familia yako au marafiki zako Ndio wana maamuzi ya mahusiano yenu. Hapa kwa kweli panamchosha akili, na hapa lazima atakuwa na mchepuko nje. Siku hizi mwanamke hata umpe nini, kama ana chembe chembe za kuchiti atachiti tu. Haya ndiyo maneno ninayotaka kuambia nyie wanaume. Hizi ni dalili chache za mwanamke ambaye anaweza kuchepuka, na chanzo cha kuchepuka kwa mwanamke ni hizi sababu nilizowatajia hapa juu. Lakini pia nimewaambia kwa miaka hii ya sasa, mwanamke hata umpe nini, kama ana chembe chembe za kuchiti atakuchiti tu, hata umpe gorofa atakukimbia tu. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yetu ili ujifunze na uelewe sababu za mwanamke kuchepuka ni nini. Ukizishika hizo na ukaelewa, na imani kwenye ndoa yako utajifunza na utamrekebisha mkeo, mkaishi kwa amani bila matatizo. Mwanamke hageuki bila sababu. Ukosefu wa pendo, kutojali na maumivu ya kihisia huchangia sana. Kuwasiliana kwa uwazi na kumjali ni kinga ni bora zaidi kuliko kitu chochote. Hilo ndo ulielewe, mwanamke hageuki bila sababu. Kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza mambo mengine. Asante na karibuni.